Bwana Yesu waligawana nini? Mavazi yao. Sasa kuna wengine mavazi yao yamegawanywa gawanywa. Ndio maana Mungu ameamua kufuta nini? Moyo wa zamani haufai, imebidi atupe brand new kabisa, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanatembea kwa neema tu, kila kitu. Hapa naongea haya kwa sababu tuko huku, lakini kabla ya jana, kabla ya leo nilikuwa siwezi kuongea. Kuhani simama, kuhani wa Efodi atakuwa shahidi yangu kwamba kwake iliwahi kutokea. Kuhani aliyekuwa anamsaidia alifikiri ni kuhani, kumbe ni mwovu, akawa naibia watakatifu. Ikabidi kuhani mwenyewe ajieleze, wa jamani, mnisamehe, nimewaibia sana. Haya nayoongea kwa sababu Mungu amekuja juu ya nchi mzima mzima. Tumeshutumiana sana. Sasa sitaki tena kusikia haya maneno, maana kule kwenye chai ndio habari tu, hamna habari zingine. Ufunuo hakuna, ni maneno tu. Mimi sitaki kusikia tena, kwa sababu sasa ndio maana Mungu ametuletea nini? Moyo mpya, moja yake hii hapa. Mimi hamjawahi kusikia na mlaumu yoyote, hamjawahi kunisikia hata siku moja. Mmewahi kunisikia mimi nahubiri yoyote hapa? Maana ilifikia hatua makuhani wanahubiri watu baada ya kuhubiri neno, kwa sababu ya habari hizi za Wafalme wa Kwanza 21 na Yohana 19 23 na 24. Sasa leo habari hizi zimefungwa ukurasa kabisa. Kwa nini zimefungwa ukurasa? Naanza sasa. Zimefungwa ukurasa kwa sababu andika sasa unachopewa. Unapewa uhai mpya kabisa, sio ule wa zamani. Unapewa shamba zuri, sio hilo lililokuwa limeibiwa. Unapewa ukuhani mzuri. Umesikia kabisa kuhani akikwambia tukikubali dakika moja tu tumekuwa matajiri. Hujasikia? Uzalishaji mzuri, unapewa utakatifu, uharibu mwenyewe. Unapewa mawasiliano na Mungu. Maanake mwanzoni simeona aliyekuwa anawasiliana ni nani? Mawasiliano na Mungu. Unapewa ufahamu wa Mungu. Unapewa hekima ya Mungu. Hekima zingine hizo za kuibiana zimefutika. Unapewa macho ya Mungu, maana yake ufahamu, kuona kabisa kwamba hii ni kweli au sio kweli. Macho ya Mungu. Alafu unapewa sura ya Mungu kwa maana ya moyo sasa. Maana si uko humo ndani? Na moyo ndio chemchemi ya kila kitu. Sasa ukishapewa yale, Naomba urudi katika Mwanzo 12 ndio nikusomee uone sasa. Maanake ile nafasi aliyokuwa amepewa Ibrahimu umepewa wewe, lakini zaidi ya pale sasa. Zaidi ya pale. Sio level ile, ni zaidi ya pale, sawa? Lakini sasa wakati mwingine difference ni muhimu. Unaweza sasa ukaulizwa, sasa tunasimamia wapi? Angalia nilivyomwambia Bwana akamwambia, weka jina lako, toka wewe katika nchi yako. Yaani utoke wapi? Sawa eh? Haya, na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Umeiona ile? Ile pale. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Pokea hiyo. Na kukubariki na kulikuza jina lako. Pokea hiyo. Nawe uwe baraka. Yaani wewe utakuwa nani? Baraka. Ndio inaanza sasa hivi. Nami nitawabariki wanaokubariki, naye anayekulaani amelaaniwa. Yaani hiyo ndivyo ilivyo sasa hivi. Yaani wewe sasa hivi ulaaniki. Anayesubutu hata kukuangalia kijicho ameenda na maji mto peke yake. Ndio. Kwa sababu tumeenda kwingine kabisa. Hiyo tu ni reference nimekupa kwa yeyote atakayekuuliza. Mwambie hivi, nimetoka Uru ya Ukalidayo ambayo ni moyo wa zamani, nimeenda Kanaani ambayo ni moyo mpya, na kila anayenilaani analaaniwa, kila anayenibariki anabarikiwa. Yaani hiyo ni stahili yako, umepewa, pokea hiyo. Yaani hiyo siongezi, sipunguzi, ndivyo ilivyo. Hiyo ni yote yanayoitwa kwa jina lako, yote yanayoitwa kwa jina lako yamepokea. Simama tumshukuru Mungu. Nilikuomba dakika chache tu. Pokea message alafu tumshukuru Mungu. Ya Ukalidayo. Sawa eh? Uru ya Ukalidayo. Usirudi kabisa, ni Babeloni huko. Alafu ni Kanaani. Sawa eh? Jamani, mambo sio mazuri hayo. Sasa usije kwa kama Ibrahimu ambaye alienda na ambao hahusiki. Hapo ni moja, hakuna mbili, ni moja. Unaenda peke yako. Kitabu ni kile kile, lakini kimeenda level nyingine. Naomba wimbo wa kuabudu au sijui wa namna gani, hadi utakavyoongozwa.
Nimegeuka wote wote,